Ni Septemba 2, mtazamaji wa Wasafi Media, ambako hii leo mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amefanya ziara katika taasisi tatu zilizopo sehemu moja, na ziara yake hii leo ameanzia katika kituo cha utafiti wa kilimo yani TARI Uyole, ambapo hapo amezindua zoezi la uvunaji wa zao la ngano ambalo lililimwa na taasisi hiyo. Lakini mara baada ya hapo akapata wasaa kuweza kutembelea katika taasisi ya utafiti wa mifugo hapa nchini yani TALIRI, ambako huko ameweza kuangazia na kuona namna ambavyo wamekuwa wanazalisha majani kwa ajili ya mifugo na mbegu za majani hayo. Kikubwa katika taasisi hiyo amesisitiza kwamba kwa sasa lazima waendelee kutoa elimu kwa wafugaji hapa mkoani Mbeya ili kuhakikisha kwamba wanaondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Na ziara yake ameikamilisha katika taasisi ya chuo. Hii ni taasisi ya elimu ambako ni chuo cha mafunzo ya kilimo yani MAT Uyole, ambako hapa amekuja kutembelea katika mambo ya ujenzi. Kumbuka kwamba zaidi ya milioni 400 zimetolewa hapa kwa ajili ya kukarabati majengo ya wanafunzi yani hostel, pamoja na ofisi ya walimu wa chuo hiki. Na katika chuo hiki amesisitiza kwamba ujenzi ukamilike kwa wakati ndani ya mwezi huu, ambako amesema kwamba tarehe ya mwisho kabisa mwezi huu atafika hapa kwa ajili ya kuja kukagua na kuona ni namna gani wamefikia katika ujenzi huo, lakini lengo ni kuhakikisha ujenzi huo unakamilika. Ungana nasi Wasafi Media tukikuletea undani wa ziara ya kwake mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mimi ni Enoch Simon.
Zaidi ya gunia 2500 tunaendelea kushuhudia zinavunwa katika shamba hili. Maanake ni mafanikio makubwa kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Na ni mimi niwatoe mashaka kwamba kilimo cha ngano kitaendelea hapa TARI, na hii ngano sisi tunaihitaji. Na sasa hivi ngano inahitajika sana kwa sababu ni mojawapo ya vyakula ambavyo vinasaidia kwenye masuala ya kiafya. Lakini pia tunaendelea kulisha viwanda vyetu. Na sisi tunaendelea kutoa hizi mbegu pia na ngano hii ili hata mikoa mingine waendelee kuzalisha kama alivyosema hapa. Ukienda huko Dodoma baadhi ya maeneo wanalima, ukienda mikoa Songwe na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaendelea kuwa majiant wa kusambaza mbegu katika nyanda za juu kusini, hasa mbegu ya ngano.
Abbas Pembe ni mhandisi wa Chuo cha Kilimo Uyole hapa, ndo msimamizi wa mradi wa ukarabati wa majengo matatu, ofisi ya utawala, lakini pia tunakarabati mabweni mawili ya wanafunzi, moja la kike na moja la kiume. Tulipokea fedha za ukarabati tangu tarehe 11 mwezi Juni mwaka uliopita wa fedha. Kwa tukaanza mchakato wa hatua za manunuzi ya material kufikia tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 21 tukawa tumeanza ukarabati kwenye haya majengo. Kwa hatua ya kwanza kutoa yale material ya mwanzo. Lakini huu ukarabati ulikuwa unahusisha kutoa paa ya zamani iliyokuwa ni asbestos, kuweka bati ya kisasa. Lakini pia tumefanya ukarabati wa kupaka rangi kuta, lakini pia tumefanya ukarabati wa kuta ambazo zilikuwa zimechoka tukazibomoa na kuzijenga upya, lakini pia kuboresha sakafu na madirisha na milango. Kwa hiyo tulipokea jumla ya shilingi milioni 495 ambao kila jengo hapa utawala ilikuwa imetumika karibia milioni, budget yake ilikuwa milioni 95. Yale mabweni yanalingana ukubwa, yanagharimu milioni 200 200 kwa sababu ni gorofa moja. Kwa hiyo kwa ufupi ukarabati huu mpaka sasa umefika 70%. Na kwa kasi iliyokuwepo tunajitahidi kukamilisha kutokana na timetable yetu ambayo tulikuwa tumeipanga au ratiba yetu ya ukarabati inakamilika ilikuwa ya miezi mitatu. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 22 ya mwezi wa 9 tunatakiwa tuwe tumekamilisha ukarabati.
Sisi wote maisha yetu yapo kwenye kilimo. Na ndio maana rais wetu Mama Samia akaona alete milioni 495 aboreshe chuo cha kilimo ili baadaye sasa tupate wataalamu ambao wanakwenda kuwa maafisa ugani kwenye shule, kwenye kata zetu, kwenye wizara kule. Kilimo ndo kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tunakabiliana na swala. Ila mimi nataka ikifika tarehe 30, nyinyi mnamalizana tarehe 22. Tarehe 30 mimi nafika kukagua hapa. Nikikuta ujenzi haujakamilika, basi tutaelewana Kiswahili hapa hapa. Na naomba tuchukue kabisa hii. Nakuja na polisi, nakuja na timu yote ili mtu ambaye hajatimiza wajibu wake tutaomba tu tuondoke naye hiyo siku. Tumeelewana jamani? Naona mtajisikia tabu, lakini ndio hivyo, ndio utaratibu wa serikali.
Mtu ambaye hajajitekeleza majukumu yake usiku tutaondoka naye, tutaenda naye mahara, tukazungumze naye. Najua timu zote nne tunaweza tukaondoka nazo siku hiyo. Lakini naamini kwa jinsi ambavyo mko committed, naamini hiyo siku hatutawabeba mzobe mzobe kuwapeleka mahabusu. Tutawaacha hapa hapa, mtaendelea na shughuli zenu.
Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Nyanda za Juu Kusini ina lengo kubwa la kuandaa teknolojia ambazo zinasaidia wafugaji ili kuondokana na ufugaji wa kujikimu na kwenda kwenye ufugaji wenye tija. Sasa sisi Nyanda za Juu Kusini tafiti zetu zimejikita kwenye programu kuu tatu. Programu ya ng'ombe wa maziwa, programu ya wanyama wasiocheua kwa maana ya kuku na nguruwe, na programu ya malisho bora. Hasa hasa tumejikita kwenye swala la kutatua tatizo la upungufu na ubora wa vyakula hasa kwa ajili ya mifugo, hasa kipindi cha kiangazi. Kulikuwa na malisho aina, kulikuwa na ecotype kama 200 na kitu, lakini kumi zile bora sasa ndio zimesambazwa hivi vituo viwili ili tuangalie kwamba na huku zinafanya vizuri.
Ndio zikabakia 10.
Zikishaonekana zinafanya vizuri sasa, kwa sababu zitafanyiwa tathmini ya kiukuaji pamoja na ya kivinasaba, zile zitakazofanya vizuri na huku pia
Nafikiri kwa kuwa na haya
malisho inayoakali.
malisho ya namna hii taweza kupunguza uvamizi wa wafugaji
Hakika, kwa sababu kwanza wafugaji wetu watapewa elimu ya umuhimu wa malisho na watayazalisha, na yes, tutawapatia mbegu, kwa sababu mbegu za hii uzuri wake hazipandwi kama mbegu kama zile tulizoziona.
na aina ya mbegu inayotakiwa.
Hizi zinapandwa kama vishina. Kwa hiyo watasambaziwa vishina afu watapanda kule kwao, na kwa sababu wanayo ila
Kama hana eneo, inabidi sasa serikali itafute maeneo kwa ajili ya wafugaji.
itenge kwa ajili ya wafugaji.
Kwa kweli naamini baada ya muda tutakuwa tumepata utafiti ambao umekamilika na serikali inaweza kufanya maamuzi hata ya kuendelea kusisitiza kwamba kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji, yale maeneo yale basi tuweze kuweka na hizi nyasi. Kwa mimi nadhani baada ya muda mtatakiwa mtuwasilishie ripoti kwamba mafanikio ya haya majani au haya malisho yamekuwaje, uzalishaji wake ukoje, ili tuweze kuwaeleza wafugaji wetu. Na kwa kuwa tutakuwa na kikao maalum cha wadau wa mifugo, ndio tunataka tukapresent sasa aina ya majani tulionayo au malisho tulionayo na ubora wake, na kwa hekta moja inatoa kiasi gani, ili tuweze kuendelea kuboresha mifugo yetu na tuendelee kuteka soko la SADC. Na sisi target yetu ni kwamba huku mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na nchi za SADC tuweze kuuza nyama ya nzuri zaidi kwa kuwa na malisho bora ambayo yanaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nikupongeza sana mkurugenzi na timu yako, mmeandaa hapa. Kikubwa ninachoomba matokeo, yale matokeo ya utafiti huu tupate taarifa ambayo imekamilika kwa ajili ya kusaidia wafugaji waweze kuwa na malisho bora zaidi.